Ili kuendelea kuwa salama, wanafunzi wa Kitanzania wanaosoma nchini China wamehimizwa kuwa wasikivu na kuzingatia maelekezo yanayotolewa na mamlaka ya serikali na vyuoni nchini humo katika safari ya kudhibiti ugonjwa wa homa ya mafua makali inayosababishwa na virusi vya Novel Corona.
Huwezi kujua namna kujikinga wakati ukiwa unasafiri. Unaweza kukumbana na ugonjwa kumbe ulipokuwa umekaa sehemu ile kwenye maeneo maalum ya karantini uliwekwa ni sehemu salama zaidi kuliko kusafiri. Kwa hivyo ningependa sana watoto wasiwe na hofu na kuwa na kutishana kuhusu kuondoka. Unaweza kuondoka wangeachana nalo, badala yake wafuate masharti ambayo wanapewa.
Tunaomba muendelee kutulia, muendelee kuwa tu na amani, muendelee kusikiliza yale ambayo mnaelezwa na chuo, mfate yale ambayo mnaelezwa, msiende kinyume na hicho. Kwa kweli mkifanya kinyume na hicho mtapata matatizo.
Tumeongea mambo mengi ya usalama, masomo, maisha, lakini kikubwa ni watoto wetu kuweza kukaa nao na kuongea nao. Kwanza waweze kutii mamlaka na sheria. Kwa sasa kuna tatizo la ugonjwa. Pale wanapoambiwa watulie mabwenini wakae, na pale wanapoona kuna shida basi wawasiliane na uongozi wa Mtanzania mwenzao ambao walimchagua wao kuweza kuwakilisha maoni yao nchini na kwa wazazi pia kwa Global Link Education.
Wito huo umetolewa hivi karibuni jijini Dar es Salaam katika kikao cha wazazi na walezi wanaosomesha watoto wao nchini China kupitia mawakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link, ambao wana jumla ya wanafunzi 1500 nchini humo. Awali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alikutana na balozi wa China nchini Tanzania Wang Ke katika kujadili hatua mbalimbali za kudhibiti ugonjwa huo.
Tanzania with China in this particular tough time for China. He said that Tanzania will be always with China, the thin time and thick time. We are all weather friends, and Tanzania is fully confident that China, the government China, has the ability to contain the epidemics and win the final battle of the epidemics.